Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Nay unaweza kukuta labda alikuwa ana feelings ya kufanya kitu kizuri, sijui umenielewa, lakini combination ya producer na msanii inaenda kwa muda ili producer aweze kumuelewa msanii na msanii aweze kumuelewa producer. Inawezekana kuna key, sio kwamba producer anatengeneza beat mbaya, hapana. Inawezekana producer anatengeneza beat nzuri, lakini hajajua labda key gani naye inaweza kumfaa, hajajua labda sehemu gani inaweza nikamix hivi naye akaonekana ni yuko katika njia fulani, sijui umenielewa. Ndio maana kuna watu wanajaji. Na kitu kingine kinachokuja kuathiri hapo ni kwamba ile watu kuzoea T-Touch Nay wa Mitego, T-Touch Nay wa Mitego, umenielewa? Kwa hiyo kinachokuja kutokea hapo kuiua hiyo combination ni kazi ngumu, kwa sababu ni kazi nyingi ambazo tulikuwa tumefanya mimi na Nay zilikuwa zimehit sana, umenielewa? Kwa hiyo watu wanakuwa bado wana kitu wanakihitaji. Inawezekana producer aliyekuwepo na Nay anafanya kazi kubwa zaidi kwa Nay kuliko hata mimi, lakini ile masikio ya watu yani ameshazoea, unajua T-Touch Nay, yani ni kitu ambacho tayari kipo kichwani mwao. Kwa hiyo judgment lazima zitakuwa nyingi, lakini siwezi kusema kwamba wala siwezi kumshauri kwamba Nay wa Mitego wakate tamaa kufanya kazi labda na producer wake na nini. Ni vitu ambavyo vinawezekana wakaelewana vizuri wakatengeneza kitu, kwa sababu hivi vitu inafika time watu wanakuwa wanazoea tu kwamba haina jinsi kwamba T-Touch na Nay kimakubaliano hawawezi kufanya kazi mpaka makubaliano yao yakae sawa kwamba ndio itatakiwa wafanye kazi. Kwa hiyo itafika time watakaa producer na msanii wake watajuana tu. Kama mimi mbona Nay nilichukua muda mrefu kumjua. Kuna ngoma nilikuwa namtengenezea, nyingine zilikuwa hazitoki, lakini nilikuwa naona hazipo katika kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo kinachotokea pale ni kwamba tu ile combination watu inatakiwa wazoee, afu akishazoea producer anamjua msanii kwa muda kadhaa baada ya kukaa naye. Unaweza kukuta hata miaka miwili mingapi bado watu wanajaji mapema. Yeah.